Nani aliyofanya uharibifu huu?
Ni Wamasai hao hao, sababu hamna watu wengine.
Haya basi.
Na
Nikaonyesha.
yeah. Mkorosho kama huu ulikuwa uko imara, na ukiangalia ni katikati, hatuwezi kusema ni upepo. Mtu amekuja amebembea, umeutanua makusudi, umevunjika. Uharibifu si huu tu, kama tulivyoona kuanzia kule nyuma wanaifyeka makusudi, na tangia ikiwa michanga walikuwa wanaifyeka hivyo hivyo inachipua. Kwa maana matokeo yake shina moja lina zaidi ya machipukizi hata 8. Si lengo letu, ila huo wote ni uharibifu. Unaweza kuona mkorosho huu hapa unalingana na ule wa kule chini upande wa hatua ya kukata tamaa, unaandaa lakini wanakuja wanakuharibia. Mkorosho huu na ule mkubwa pale, yote ni umri mmoja, lakini kwa ajili ya kufyekwa inachipua upya, ndio maana na machipukizi zaidi ya 8. Mavi ya ng'ombe haya hapa yanaonekana hata hayajasambaa, jinsi ng'ombe wanavyoingia na kuvuruga, tunashindwa. Na kutoka hapa na ofisini pale ni kama mita 500 600, sio mbali na ofisi. Wanakuja mpaka wanafikia hatua hii. Sasa mashamba yaliyoko huko nyuma tunafanyaje? Ni shida,
Labda wewe una maoni gani?
kwa sababu ilishajulikana kwamba hili eneo ni la taasisi, ni kwa ajili ya taasisi, wanachama wake, na wao wako humu ndani, waondolewe. Walishatengewa maeneo yao kwa ajili ya kuchunga, kwa ajili ya kuishi, hawastahili kukaa humu ndani. Wakikaa mbali, sisi tutapata nusura angalau. Si rahisi mtu anatoka mbali kila siku anakuja kufanya uharibifu hapa, lakini kwa sababu wako hapa jirani wanafanya uharibifu kipindi kama hiki cha ukame, wanawakaribisha wenzao wa kutoka mbali ambao sasa hawaelewi hata maana ya miundombinu, wanaingiza ng'ombe, mifugo shambani ovyo na wanazidi kutuharibia. Matokeo yake ndio hivyo, wanapiga watu bila kujali.
Mkulima, jina lako lakini mnajua.
Mimi naitwa Juma Saidi.
Okay.
Na watu korosho wananiachia mabibo hapa, na kama itaonekana korosho iko mbali wataishusha kwa kuitumbua kwa mti. Wanavyofanya hivyo, ndio maana mnaona uharibifu kama huu wa mti kama huu umevunjwa sasa, kwa sababu korosho iko mbali haifikia, anavunja ili aweze kuvuna ile korosho. Lakini kwa kufanya hivyo, shina kama hili sasa mimi nishapoteza, unaona, nimeshavunja.
Wamasai.
Yeah. Yote hiyo wanatufanyia makusudi ili mwisho wa siku tukate tamaa tuondoke. Ungeonyesha mkorosho unavyohudumiwa na ulivyozaa. Hebu uangalie huu mkorosho uko vizuri kabisa. Ukipata huduma huu nadhani naweza nikajikomboa hapa. School fees inapatikana kiulaini. Unaona ulivyozaa vizuri. Nilikuwa nimetelekeza, lakini leo nimeamua tu kupiga dawa kama sadaka, korosho ziendelee kukaa vizuri. Waje basi wachume korosho kuliko kuharibu mkorosho. Wanatunyima mazao, wananyimana riziki.
Eh? Wapumbavu kweli kana una akili ya mbwa papa.
Ah, tajiri.
Wewe kazi mimi. Leo zamu yako.
Imegoma.
Mimi ng'ombe ja, mimi ng'ombe.
Pumbavu.
Kana mageza wewe.
Oa wasikate bogi mwanangu hao. Soja wasikate hao.
Eh, tupite hivi tuwahi kule mbele tena unaona nini?
Tuwashusheni huko, tuwashushe huko. Tuwashushe huko huko.
Ni eneo ambalo limekaa liko vizuri, na maana likiwekewa miundombinu linaweza likalimwa na likazalisha mazao mengine kama ni mpunga, kama ni na sasa hivi unaona watu wanalitumia, wengine wanalima mboga mboga, lakini sasa hivi hawawezi kulima kwa hiyo mifugo iliyomo humu, na wao wameshakimbia. Maana kama juzi nasikia mkulima mmoja analalamika, anasema wameingiza ng'ombe kwenye shamba lake, wanamwambia hali ni mbaya bwana, hali ni mbaya. Yaani ng'ombe wanakula, mkulima anaambiwa hali ni mbaya, hana cha kufanya, inabidi aondoke nyumbani hivyo, analia na ng'ombe wanaendelea.
Na ofisi ya mkuu wa mkoa kutafuta mwekezaji wa hili eneo, lakini vile vile kama tuna matazamio ya sehemu ya mboga mboga, ni kweli ni sehemu nzuri, hasa kipindi cha kiangazi kulima mboga mboga, lakini tuangalie
Abedi.
Abedi. Abedi, mbona Abedi nani?
Jose.
Abedi Jose, mbona mnaingia katika eneo la mashamba ya wakulima wenyewe wanalalamika?
Mnakaa mnaelewana, mnafuga kama hivi mifugo ikiwa kwenye chakula unafukuza, ndio maisha.
Ni kitu gani kinafanya hivyo?
Sasa nyinyi mnapiga watu wale wengine wale kule nani watu au
Eti ni kitu gani? Eh?
Sijajua na wewe huko hamna nyasi ndio nakula kula.
Kwa hiyo hali huko mlikotoka ni mbaya sana. Mnatokea sehemu gani unasema?
Ng'ambo ya reli
Ng'ambo ya reli. Labda kuna ng'ombe ambazo zishakufa kutokana na hali hii.
kufa.
Labda kutokana na ukame.
labda tuambie mnachanga katika kipindi hii,
Jua kali sasa hivi, najua jua kali sasa hivi nyasi yenyewe hamna. Ndio hivyo ndo nahangaika na sisi.
Vipi kuhusu maji ya kunywa ng'ombe wenu?
Maji ya kunywa yanapatikana Msua huko yanapatikana, ukame sana nyasi
Okay.
na wewe umetokea wapi?
imetokea Visezi.
Visesi iko wapi? Kibaha.
Eh.
Sasa nini labda nani ombi lenu kubwa kwa serikali nini?
Ushauri wako nini wa maoni?
Ombi cha ushauri.
Shauri yetu kama hivyo, serikali itusaidie tu kupambana na walimaji wetu, kama tukipitisha jirani na mashambani kwaye, ndio hivyo tunakuwa napambana.
Walishawahi kuwapiga hawa wakulima labda walipowakuta katika skimu yao?
Hapana, hajawahi kutupiga, yaani kama akisha tukuta na si tukiona nyasi nyasi hiyo ndogo ndogo, tunapenda kwenda kupitisha jirani kwenye ng'ombe humo wapatipate.
Eh.
Sasa kwa nini?
Ndio maana sisi tunapitisha humo, walimaji wakija basi wanatufukuza. Kuna aina na wanachukua hivyo, lakini sio kila mtu anapiga tofauti.
Hawa kidogo wastaarabu.
Labda mshawahi kuongea na wazee kuhusiana na hii changamoto mnakutana nayo huku, labda aje kuongea na uongozi ya ushirika hapo gari itafanya nini?
Hapana, bado hatujawahi kuona.
Basi ni vizuri mkafanya hivyo na.
Ndio.
Tusimame mahali gani?
Hiyo kigezo cha kuingiza mifugo kwa makusudi ndani ya skimu hii ya umwagiliaji. Naomba niwaambie wanaushirika, hali hii sio nzuri na hatutavumilia, na kesi zote zilizowakumba wa viongozi wetu inashughulikiwa kikamilifu na serikali, na tutaendelea kuwashughulikia kikamilifu, na tutachukua hatua ya kupita kila mmoja katika eneo hili analoishi kwamba yuko kihalali au hayuko kihalali, na kama yuko kihalali, kwa nini anafuga mifugo katika skimu hii ambayo haitakiwi mifugo? Na mpaka imefika point, mimi hapa leo kuja nimeshuhudia mifugo ndani ya mfereji wa sita zaidi ya kilomita 200 kutoka mahali tuliposimama ndani ya shamba, na hili eneo sio sehemu ya ufugaji. Nilipokuwa naendelea upande wa pili kule kusini, tumewakuta mifugo. Si kwamba hili eneo lina majani, ina kahueni tu, lakini kwa sababu ya utunzaji wa mashamba na ili itufikie tija ya uzalishaji wa zao la mpunga na mboga mboga kadri ya maelekezo ya katiba ya CHAURU, lakini hataki kufuata maelekezo tunayowapa. Sisi kama serikali mara nyingi tunawaelimisha wafugaji, ikifika kipindi cha kiangazi wapunguze mifugo ili maeneo yao kule waliopo mifugo wapate majani ya kutosha. Hawataki, wanataka kufuga mifugo ya macho, badala yake inakuwa kero kwa watu wengine, mpaka watu wanafika mahali pa kuumizana. Kama serikali hatuvumilii hilo, na naomba ujumbe uwafikie vizuri, iwafikie vizuri. Hatutaki mifugo ndani ya skimu ya umwagiliaji CHAURU. Na bila shaka vyombo vya habari mlioko hapa, serikali ina nia njema sana na wakulima hawa, na hili shamba liko kihalali kabisa na inajulikana inafanya nini, na wakulima hawa wafanye kazi yao jinsi inavyotakiwa. Wafugaji watafute maeneo mengine, sio eneo hili. Kama kuna mtu yuko nyuma hawa wafugaji, leo aamue ama zake au za serikali, vinginevyo hawa wafugaji waondoe mifugo yao katika ile eneo kabisa, hatuwahitaji katika shamba hili.